Yes, bwana karibu na jina langu naitwa Jebison Paul na leo napenda nikukaribishe tena katika kipindi hiki hapa cha michezo, na leo tutakuwa na mjadala mkubwa kabisa kuhusu ngao ya jamii. Hapa tukizungumzia moja kwa moja Yanga Simba katika ngao ya jamii. Nitakufahamisha yote na utaweza kufahamu. Naitwa Jebison Paul, kikubwa na kuomba uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kwenda sawa na tuweze kuwa pamoja zaidi. Mimi nakukaribisha na tuanze. Kabla ya yote, ningependa nizungumzie kuhusu ngao ya jamii. Ngao ya jamii ambayo ilianzishwa ngao ya jamii ilipata kuanzishwa mwaka 2001 na kabla ya kusitishwa kuanzia ilianzishwa mwaka 2001 lakini baadaye ilisitishwa hadi ikarejea mnamo mwaka 2009 na imeshuhudia Simba na Yanga zikiwa zimetoshana kiukweli kweli, yani kwa nguvu zote zikiitwa, yani tukiangalia hadi sasa hivi tutapata nukuu yote na rekodi zote tutapata kuzipata. Wametoshana sana kwa nguvu za kuitwaa hii kombe. Hapa ni 5-5, ukiweza tutaangalia na utaweza kufahamu, huku Azam FC zikitwaa mara moja moja na Mtibwa Sugar pia washawahi kuitwaa hii kombe la ngao ya jamii. Sasa tuanze na rekodi nzima kuhusu kombe la ngao ya jamii kuanzia mwaka 2001. Hapa tukiangalia Simba na Yanga. Mwaka 2001 mshindi wa kwanza alikuwa Yanga, alishinda mbele ya Simba kwa ushindi wa bao 2-1. Mabao ya Yanga yalifungwa na Idili Lunyamila na Ali Yusufu na bao la Simba likipachikwa na Steven Mapunda. Ndipo ilipata kustopishwa na ikarejea mnamo mwaka 2009, na iliporejea 2009 basi Mtibwa Sugar ilishinda bao 1-0 dhidi ya Yanga, basi nao wakawa wamelibeba kombe hilo la ngao ya jamii. Na mwaka 2010 Yanga alishinda 3-1 dhidi ya Simba. Basi Yanga kama amepata nafasi pia ya kulibeba kombe hilo la ngao ya jamii. Yanga alishinda kwa penalti baada ya dakika 90 na kutoka sare ya kutofungana. Na mabao ya Yanga yalipachikwa na marehemu Godfrey Boni, Stefano Mwasika na Isaac Bokie. Kwa Simba Mohamed Banka ndiye aliyefunga na Emmanuel Okwi na Uhuru Selemani, Juma Nyoso, wote hao walikosa penalti. Sasa mwaka 2011 Simba alishinda 2-0 dhidi ya Yanga. Wafungaji kwa upande wa Simba walikuwa ni Haruna Moshi na Felix Sunzu, na hiyo ikapelekea Simba waweze kuchukua ngao ya jamii. Na mnamo mwaka 2012 Simba alishinda 3-0 na mabao kwa Simba yalifungwa na Emmanuel Okwi, Daniel Akufo, Mwinyi Kazimoto, na yale ya Azam yalipachikwa na John Bocco na Kipre Teche. Na mnamo mwaka 2013 Yanga alishinda 0-1 dhidi ya Azam, bao lilipachikwa na Salum Telela na hivyo kuifanya Yanga iweze kubeba pia ngao hiyo ya jamii. Na mwaka 2014 Yanga alishinda 3-0 dhidi ya Azam pia, na aliyefunga anaitwa Gashon Santos au Jaja. Na mnamo mwaka 2015 Yanga alishinda 8-7 dhidi ya Azam kwa sababu walienda mapenalti. Dakika 90 sare ya bila kufungana na wakaenda mapenalti, na waliofunga alikuwa ni Haruna Nyosba, Deus Kaseke, Amisi Tambwe, Andre Coutinho, Godfrey Mwashiuya, Tabani Kamusoko na Mbuyu Twite na Kelvin Yondan. Kwa Azam alifunga Kipeteche, John Bocco, Himid Mao, Aggrey Morris, Jean Baptiste, Maglaneza, Erasto Nyoni na Shomari Kapombe. Na mnamo 2016 Azam FC alipata kulibeba ngao ya jamii kwa 4-1 na hawa waliingia hadi mapenalti. Dakika 90 walifungana mabao ya 2-2 na mabao ya Yanga yalifungwa na Donald Ngoma, huku kwa Azam akiwa ni Kapombe na Bocco. Penalti kwa Azam FC zilifungwa na Kapombe, Michael Balo, Himid Mao na John Bocco. Yanga mfungaji alikuwa Deogratias Munishi au Dida.
Na mnamo mwaka 2017 Simba alipata kushinda 5-4 Yanga dhidi ya Yanga. Ilikuwa dakika 90, ilikuwa sare bila kufungana. Basi Method Mwanjali, Haruna Niyonzima, Oku Ishinza Kichuya na Mohamed Ibrahimu. Basi na yale ya magoli ya Yanga alifungwa na Papi Shishimbi na Kamusoko Ajibu na Donald Ngoma. Na mnamo mwaka 2018 Simba alishinda 2-1 na dhidi ya Mtibwa Sugar. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere na Hassan Dilunga, na lile la Mtibwa Sugar lilifungwa na Kelvin Sabato. Mwaka 2019 Simba alipata kufunga 4-2 dhidi ya Azam na akawa amelibeba ngao ya jamii, na mabao alifungwa na Shibobu na Chama na Kahata, na mmoja kwa upande wa Simba na Chilunda na Frank Domayo kwa Azam. Na mnamo mwaka 2020 waliingia kupambania ngao ya jamii kati ya Namungo na Simba, lakini Simba aliweza kupata ushindi na akaweza kuibeba ngao ya jamii. Na 2021 ndio msimu ambao tunapata kuona pia hapa ngao ya jamii tena iliwakutanisha Simba na Yanga na tukaweza kuona kama ilivyokuwa. Na sasa katika mchezo wa ngao ya jamii ambao huwakutanisha mabingwa wawili hawa tofauti ambao ni Simba na Yanga, umeacha rekodi ya aina yake kwa timu zote mbili ambazo zilicheza mchezo huo. Katika mashindano haya ya ngao ya jamii hadi sasa hivi, moja kati ya rekodi ambayo iliwekwa ni ile ya Agosti 17 ambapo Simba ilimenyana na Azam FC kwenye bonge moja la mchezo wa ngao ya jamii ulioshuhudia wanaume 22 wakipambania ngao ya jamii. Simba ambao ni mabingwa wa ligi hiyo walikuwa wameshakwisha kuchukua kombe la ligi kuu bara. Basi walimenyana na Azam FC ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Afrika, ambapo kipindi hicho ilikuwa ni wanachukua sasa wanafungua ligi, ndipo wakapata kucheza mchezo huo. Mchezo ulichezwa katika uwanja wa Taifa, ulishuhudiwa na jumla ya mabao 6 yakifungwa idadi kubwa ya mabao ndani ya dakika 90 kwenye jumla ya michezo 12 ambayo imechezwa mpaka sasa. Azam FC walikubali kufungwa jumla ya mabao 4-2, licha wao walitangulia kufungua njia kupitia kwa Idi Chilunda dakika 13 ambayo alifunga bao hilo akimalizia pasi ya John Richard kwa mguu wa kushoto. Dakika 16 Hassan Dilunga kiungo wa Simba aliachia mkwaju wa moto akiwa nje ya 18 uliotemwa na Razak Abalora mlinda mlango wa Azam FC, ukakutana na kichwa cha Sharafu Eldin Shiboub aliyeuzamisha nyavuni mpira. Shiboub tena aliwanyanyua mashabiki wa Simba akimalizia pasi ya Mohamed Hussein Tshabalala. Clatous Chama aliwanyanyua tena mashabiki wa Simba kwa kuwachambua mabeki wa Azam FC na kupachika bao la tatu dakika 57 kwa goli lake la kushoto. Frank Domayo dakika 78 alifunga bao la Chideo kwa upande wa Azam FC akimalizia pasi ya Obrey Chirwa, msumari mnene ambao ulikuwa ni msumari wa 4 ulikomelewa na Francis Kahata dakika 88 akiwa ndani ya 18 kwa goli lake la kushoto na kushangilia kwa mtindo wa kuchechemea. Basi mimi sina la ziada, kikubwa napenda nikushukuru kwa kuwa nami kwa dakika zote ambazo tulikuwa wote. Jina langu mimi naitwa Jebison Paul. Napenda kukaribisha uweze kusubscribe hapa JebisonPaulTV ili kusudi uweze kupata taarifa zote, kila kitu kuhusu michezo ambacho kinahusu michezo vyote utavipata hapa hapa. Basi kikubwa ni uweze kusubscribe ili kusudi uweze kuwa pamoja na sisi, uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho kuhusu michezo, makala yote, kila kitu kinachohusiana na michezo. Jina langu naitwa Jebison Paul. Basi nahitaji komenti yako hapo chini na maoni, bila kusahau subscribe yako ni ya muhimu. Kwa niaba yako Basi nasema asante kwa kunisikiliza na sina la ziada. Chao.